Kwa sababu huwezi ukashinda kama hutakuwa na nguvu. Yaani Mungu sio sehemu ya woga. Asili ya woga si ya Mungu, ni ya shetani. Mtu mwenye hofu, afya yake ya kimwili itadhoofika kwa sababu ya hofu. Unaweza kujikuta unapata magonjwa mbalimbali kwa sababu ya hofu, na jambo hili lilikuwa linamzuia kuweza kuwajibika vizuri na kutimiza wajibu wake kama mchungaji na kiongozi katika kanisa la Efeso. Lakini dhara jingine la hofu, hofu huwa inaweza kutuzuia kufanya yale ambayo Mungu ametuitia. Mimi ninaamini na ninajua kuwa kila mmoja kuna wito fulani uko ndani yako, uko ndani yako. Sasa kama ndani kuna wito na bado kukawa kuna hofu, ile hofu itakuzuia kuweza kutimiza wito ambao Mungu amekuitia. Hayo hayawezi yakafanyika ikiwa utaruhusu hofu. Na ndio maana Timotheo anaambiwa na baba yake wa kiroho, menta wake, anamwambia Mungu hakutupa roho ya hofu, hakutupa roho ya hofu. Lakini dhara jingine la hofu, kupitia hofu tunaweza kujitenga na wengine kwa sababu ya hofu. Yaani unafikia tu mahali unajikuta kuna baadhi ya watu huwapendi kwa sababu ya hofu. Na kwa sababu hiyo hofu inazuia vile vipawa na karama ambavyo Mungu ameuweka ndani yako visiweze kuwafaidi wengine, kwa sababu lengo la karama na vipawa ni ili tuweze kufaidiana. Mimi ninanufaika na karama yako na wewe pia unanufaika na karama yangu, tunajengana. Sasa unaporuhusu hofu, hofu itakutenga na watu wengine. Utajikuta upende kushirikiana na watu, utajikuta unakaakaa peke yako peke yako, kadhalika, hauna furaha na kadhalika. Unajikuta uwezi kufanya kile ambacho Mungu anataka uweze kukifanya. Lakini bara jingine la hofu, hofu ya watu. Yaani mtu anaweza akawa tu na hofu ya watu kuhusu kukataliwa. Inaweza pia ikakuzuia usiwe chombo kizuri kwa ajili ya Mungu. Labda nikifanya hivi sitafanya vizuri, watanionaje? Labda nikisimama mbele yao watanionaje? Mimi sio kama fulani. Kwa hiyo kuna hali fulani ya hofu ambayo inazalisha vitu vingi sana ndani ya moyo wa mtu na fikra ambazo haziko sawa sawa. Nilikuwa ninasoma kitabu fulani, kuna mchungaji mmoja wa nje alikuwa anakabiliwa na kipindi kigumu sana cha kihuduma. Kanisa lilikuwa liendi, huduma haiendi. Sasa siku moja amehubiri Jumapili, mahubiri yalikuwa hayana mpenyo kabisa. Sasa alipotoka ibadani, akawa amesema nje ya kanisa hana furaha kabisa, moyo wake umejawa na hofu, mashaka. Sasa wakati akiwa amechanganywa na hali hiyo, akawaona wazee wawili wakiwa wamesimama pembeni wanaongea. Akahisi okay, wanaanza kuzungumzia ile hali ambayo ilikuwa kanisani mle. Akakosa furaha kabisa, wanaongea, wanacheka, wanaongea. Kwa hiyo ikazidi, yani akawa anapata tafsiri nyingi sana kwa sababu ya hofu na mashaka ambayo tayari yameshateka moyo wake. Tulikuwa tunaongea na mzee fulani, okay, sawa, niambie. Akasema tulikuwa tunazungumza na mzee fulani, alisema birthday yako nafikiri mwezi ujao. Sasa tulikuwa tunafikiri tukununulie zawadi gani, ndio tulikuwa tunaja. Yaani ndio moyo wake sasa ukawa umeshuka. Lakini yeye kwa sababu ya hofu alikuwa na tafsiri nyingi sana ambazo haziko sawa sawa.